Cha tano ambayo inazungumzia alasbabu almubihatu lahu, sababu zilizopelekea kuhalalika kutayamamu. Alasbab, sababu, almubiha, zilizopelekea kuhalalika lahu, huko kutayamamu. Yubahu tayammumu, inahalalika kutayamamu lilmuhdithi hadatha asghar, kwa yule aliyekuwa na hadathi ndogo, au akbar, au hadathi kubwa. Yubahu atayammumu, inahalalika kutayamamu lilmuhdithi hadathan asghar, kwa yule aliyekuwa ana hadathi ndogo, au akbar, au hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni ile ambayo unazuilika kufanya ibada au kuswali mpaka utie udhu, na hadathi kubwa ni ile ambayo unazuilika kufanya ibada au kuswali mpaka ukoge. Kwa hiyo inahalalika kutayamamu kwa wote wawili hao, mwenye hadathi ndogo na kubwa, fil hadri wa safari, tena awe ukazini awe safarini. Fil hadri, awe ukazini, wa safari, na awe safarini, ni halali. Halali kivipi? Idha wujida sababu, ikipatikana sababu mojawapo, min alasbabi alatia, miongoni mwa sababu zifuatazo. Itahalalika kutayamamu kwa mwenye hadathi ndogo na kubwa, akiwa mkazi, akiwa msafiri. Idha wujida sababu, ikipatikana sababu mojawapo, min alasbabi alatiyati, miongoni mwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo ikitokea unahalalikiwa na kutayamamu, idha lam yajid almaa, pale ikiwa hayakupatikana maji. Idha lam yajid almaa, ikiwa mtu hakupata maji, anataka atie udhu na maji hana, au alitakiwa akoge na maji hana, hiyo ni sababu moja ya kutayamamu. Au wajada minhu, au amepata maji lakini maji ambayo la yakfihi litahara, hayamtoshelezi kujitoharishia. Au wajada minhu, au ameyapata hayo maji lakini kapata maji kiwango ambacho la yakfihi litahara, hayamtoshi kutotoharishia. Kwa hiyo mtu hana maji au anayo lakini hayatoshelezi maji aliyonayo. Kwa mfano, pengine mtu alitakiwa akoge, ana hadathi kubwa, maji alionayo ni kibaba kimoja, kibaba hakitoshi kukogea, kwa hiyo atatayamamu. Ni halali kutayamamu kwa ushahidi li hadithi ya Imran bin Husaini, kwa ushahidi wa hadithi ya Imran bin Husaini radhiallahu anhu qala, amesema kunna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume rehma na amani juu yake, fi safari, katika safari fulani. Fasalla binnasi, Mtume akawasalisha watu. Fa idha huwa, alipomaliza kuwasalisha watu, fa idha huwa, tahamaki yeye Mtume, birajulin, anamuona kijana mu'tazili, amejitenga, hakuja kuswali, jitenga akakaa nje. Faqala, Mtume akasema kumuuliza yule kijana, ma mana'aka an tusallia, kitu gani kimekuzuia hukuja kuswali pamoja nasi? Qala, kijana akasema, asabatni janaba, mimi limenipata janaba, kwa maana nina janaba, wala ma, na sina maji ya kukoga, kwa hiyo maana mimi sijaenda kuswali hapo. Qala, Mtume akamwambia, alaika bisaidi, ni wajibu wako kutumia mchanga, fa innahu yakfika, kwani wewe mchanga ulikuwa unakutosha kutumia tohara. Hadithi hii rawahu Sheikhan, imepokewa na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hadithi hii moja inatuonyesha kwamba mtu kakosa maji tayamamu. Huyu jamaa alikosa maji na Na hadath kubwa, kaambia ilikuwa inakutosha mchanga. Lakini hadithi ya pili, wana Abi Dharr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Dharr Allah mridhie, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kaipata kutoka kwa Mtume rehma na amani yake amesema, inna saida, hakika udongo kwa maana ya mchanga, tuhuru ni tohara au ni kitoharishaji, liman, kwa yule ambaye lam yajid almaa, ambaye hajayapata maji, ashara sinina, hata miaka 10 kama hajapata maji, basi udongo utakuwa ni tuhuru yake ya kujitoharishia, atakuwa anajitoharishia udongo. Hata kama miaka 10 hajapata maji, basi udongo utamtosheleza, ni tohara yake, toharishia hivyo. Hadithi hii rawahu ashabi sunani, imepokewa na ashabu sunani. Tukisema ashabu sunani ni wale kina Tirmidhi na Ibn Majah na wenzake. Wakala Tirmidhi, unamtoa Bukhari na Muslim na Ahmad. Akasema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun sahihu, hadithi hii ni hasan na ni sahihi. Lakini akiwa hana maji ya tayamamu sawa, au anayo lakini hayamtoshi ya tayamamu sawa, lakini kabla hajatayamamu, yajibu alaihi, inamuwajibikia huyo aliyekosa maji, kabla an yatayammama, kabla hajatayamamu, an yatluba almaa, ayatafute maji, min rihalihi, katika kiunga chake. Kwanza uyatafute maji, usitayamamu kwamba mimi sina maji ukatayamamu tu, kwanza yatafute. Watu wa fikihi wakasema maji atayatafuta kwa sampuli mbili. Ikiwa ana wasiwasi wa kwamba maji yanawezekana yakawa yapo, ana wasiwasi, hana uhakika, basi ayatafute maji, wanasema kwa haddi al-ghawth. Haddi al-ghawth, masafa yanaitwa haddi al-ghawth. Haddi al-ghawth wakafafanua ni masafa ya kusimama mtu mwenye nguvu akachukua mkuki akarembea nguvu zake hapo utakapotua, ndio masafa tuelezwa haddi al-ghawth. Kwa hiyo kwa masafa hayo ayatafute maji kwa eneo hilo, basi akikosa tayamamu. Lakini yule ambaye ana yakini ya kwamba maji naona yapo, huyo alikuwa na shaka eh? Yule ambaye maji bwana yapo, yeye wakasema atafute maji, wanaita haddul qurbi, atafute katika masafa wanaita haddul qurbi. Haddul qurbi ni masafa wanasema ya miguu 6,000, miguu 6,000, miguu ye masafa ya miguu 6,000 yanafika wapi? Kwa yule mwenye uhakika, lakini ana hakika maji naona yapo, atafute kwa muda wa masafa hayo, basi akiyakosa hapo ndio atayamamu.
Kumaanisha hatua za kutembea.
Miguu sio hatua,
Ah, okay.
sawa eh? Sio hatua, ni miguu. Naam. Kwa anasema ayatafute kwanza kabla hajatayamamu, ayatluba almaa min rihalihi, ayatafute maji kwenye kiunga chake, au min rafaqatihi, au ayatafute kwa rafiki zake. Na rafiki zako waende, bwana vipi, unayo maji kidogo unipe. Au ma qaruba minhu ada, au atafute ma katika sehemu ambayo qaruba minhu, iliyokuwa karibu na yeye, ada kikawaida, ile sehemu inaitwa karibu, ile sehemu ambayo inaitwa ni karibu kikawaida, basi atafute kwa sehemu ile ambayo ya karibu, sio kwamba atoke hapa akatafute maji Nungwi, ile maji ambayo sehemu ya karibu inaonekana hii ni ukaribu kikawaida. Fa idha tayakana adamu, lakini ikiwa anayakini kwamba maji hakuna, fa idha tayakana adamu, akiyakinisha kwamba hakuna maji, au annahu baidu anhu, au akawa na yakini maji yapo lakini yako masafa ya mbali sana na yeye, hapa la yajibu alaihi talabu, hawajibikiwi na kuyatafuta, atatayamamu tu moja kwa moja. Yaani wewe una uhakika maji hakuna, hakuna haja ya kutafuta. Au una uhakika yapo lakini yako masafa ya mbali sana na wewe, hakuna haja ya kutafuta, ni kutayamamu moja kwa moja. Hiyo ilikuwa A. B, sababu ya pili inayopelekea Uhalali wa kutayamamu idha kana bihi jarahatun au marad, akiwa mtu ana jeraha au maradhi. Kwani jeraha pia si maradhi? Ni maradhi, lakini kafafanua jeraha au maradhi, maanake maradhi mengine ukiacha masuala ya majeraha, pengine una homa, una maradhi mengine ambayo maji yanaleta shida ukitumia. Wakhafa, lakini si kwa una jeraha tu basi, akawa na jeraha au maradhi, lakini wakhafa min istimali ma, akahofia kutotumia maji ziada lilmaradhi, kwamba maradhi yanaweza yakaongezeka yakazidi, au taakhara shifa, au haitaongezeka lakini itachelewa kupoa. Hii ya jeraha hii na ya maradhi haijahalalika tu wewe kutayamamu kwa sababu una jeraha, haijahalalika kutayamamu kwa sababu una ugonjwa. Ili ihalalike iwe hilo jeraha lako au hayo maradhi yako iwe yanahofiwa kwamba ukitumia maji maradhi yale yatazidi, au hayatazidi lakini yatachelewa kupona. Hapo sasa itakuwa sababu imepatikana, imetimia, basi utatayamamu. Sawaan arafa dhalika bitajriba, ni sawa tu ikiwa arafa dhalika, amelijua hilo ya kwamba mkitumia maji maradhi yatazidi, au mkitumia maji maradhi yatachelewa kupona, awe kalijua hilo bitajruba, kwa uzoefu na ita experience wenyewe, kwamba uzoefu tu, si daktari, lakini uzoefu wake tu, ana uzoefu kwamba maradhi haya ukitia maji maradhi yanaongezeka. Kwa hiyo akilijua hata kwa ule tajruba, kwa uzoefu wake tu, au biikhbari thiqa min al-atibai, au kwa kupewa taarifa na mtu thika muaminifu katika atibai, katika madaktari. Aidha kajua mwenyewe kwa uzoefu wake kwamba kwa maradhi haya nikitia maji yatazidi, au kalijua hilo kwamba maradhi haya nikitia maji yatazidi kwa sababu kaambiwa na daktari muaminifu. Hapo itakuwa tayari ishatimia sababu ya kutayamamu kwa ushahidi ni hadithi Jabir, wa hadithi ya bwana Jabiri radhiyallahu anhu qala, amesema kharajna fi safari, tulitoka sisi katika safari, fa asaba rajulan minna, akapatwa kijana mmoja katika sisi hajarun, akapigwa na jiwe. Kijana mmoja akapigwa na jiwe, fashajjahu, likampasua jiwe lile, fi rasihi, kichwani mwake. Pigwa na jiwe kichwani likampasua. Thumma ihtalama, kisha usiku tumelala, jamaa kaota. Kaota nini? Sio kuota tu, tushafahamu kuota kwenyewe kulikuwa kwa kunamfanya yeye atayamamu, yani kaota kapata mpenzi kwa ufupi, kaota. Sasa asubuhi kaamka swala ya alfajiri, anakuta ngoma ndio ishachafuka. Fasala ashabahu, akawauliza wale rafiki zake waliokuwa safari moja, akawauliza vipi jamani, hal tajiduna lia, wenzangu mmesoma soma kidogo, mimi sijasoma. Hal tajiduna lia, je, munapata kwangu mimi ruhusa? Mnaipata ruhusa yoyote ipo mlioiona fi tayamumi ya kutayamamu? Mie kwangu ipo ruhusa hiyo? Ndio mwaniona hali yangu ilivyo hivi na jeraha langu la kichwani. Je, nyinyi kwa uoni wenu wa kisomi kwenu, tajiduna li, mumenionelea mimi ruhusa, mumenionelea ruhusa fi tayamum ya kutayamamu? Jamaa, sijui hapo nimefahamika. Mmenionelea ruhusa ya kutayamamu, umefahamu eh? Fakalu, jamaa wakatoa fatwa wakasema, ma najidu laka ruhusa, hatujaiona sisi kwako ruhusa, wa anta takdiru ala alma, wakati wewe kutumia maji waweza. Ruhusa ya kutayamamu kwako sisi hatujaiona, wakati wewe kutumia maji waweza. Ma najidu laka, hatujakuta kwako wewe ruhusa, wa anta takdiru, wakati wewe una uwezo ala alma ya kutumia maji. Basi na jamaa ndo wanataka akoge huyo, manake ndo kapata shajanibika huyo. Fakhtasala, shekhe kakoga, famata, maradhi yakazidi, akafa kwa sababu ya fyatwa. Jamani, nyingine za ua, tuwe na tahadhari sana. Kuna fyatwa za ua, unaweza ukatoa fatwa shekhe ikaua. Fyatwa ya hawa imeua. Falamma kadimna ala rasulillah, asema tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akhbara bidhalika, akaelezwa jambo hilo Mtume kwamba kuna kijana mwenzetu alipigwa na jiwe kichwani likampasua, basi alipolala usiku akapata ndoto ya mpenzi, kaamka akaharibikiwa. Akatuuliza sisi kwamba kuna ruhusa ya kutayamamu, tukamwambia si hatuna ruhusa hiyo kwetu, hatujaiona. Kakoga kafa. Faqala, Mtume alikasirika sana akasema, kataluhu, wamemuua huyo, katalahumullahu, na wao Allah atawaua. Kataluhu, wamemuua kusudi, katalahumullah, na Allah naye atawaua. Ala saalu, kwa nini wasiulize? Idha lam ya'lamu, walipokuwa hawajui, kwani wasiulize? Wakatoa fatwa wakati hujui. Ala saalu, kwa nini wasiulize? Idha lam ya'lamu, pale wakiwa kesi hawaijui, kwa nini wasiulize? Wanatoa fatwa tu wakafatua fatwa. Fa innama shifaul ayyi, kwani hakika si vinginevyo, shifaul ayyi, dawa ya ujinga, asual, ni kuuliza. Jamaa, tukisema ujinga Kiswahili inaonekana kama tusi, eh? Ujinga manake ni kutokujua tu, sio tusi, eh? Innama shifaul ayyi, hakika si vinginevyo dawa ya kutokujua, labda tuseme hivyo, eh? Asual, basi ni kuuliza. Ukiwa hujui, basi dawa yake mtafute mtu ajuaye muulize, sio ujijibie jibie tu maswala fatua mpaka unafika kuleta hatari, unapoteza maisha ya watu. Innama, Mtume akasema hakika si vinginevyo, kana yakfihi, ilikuwa yamtosha yeye, ayatayamama, ilikuwa yamtosha kutayamamu tu, halafu akishatayamamu wa yasila, na akafunga, au yasiba, kwa hiyo sawa sawa, yasila au yasiba, maana moja, akafunga au akaweka ala jarhihi, akafunga au akaweka kwenye jeraha lake khirqatan, kitambaa, kwa kwetu sema bendeji. Atayamamu, halafu afunge khirqatan, afunge kitambaa au bendeji pale kwenye jeraha lake. Thumma yamsahu alayhi, akishafunga bendeji kisha apake tu juu ya lile bendeji, yamsahu, afutefute tu, atie maji mkononi pale kwenye kidonda, afute kwenye lile bendeji, sio kile kidonda, eh? Yamsahu alayhi, kisha apake tu kwenye lile bendeji lake. Wayaghsilu saira jasadi, halafu mwili mwingine akoge. Jamaa, tumelifahamu hiyo? Yaani mtu kama huyu anataka kukoga, anatakiwa atayamamu kwanza. Akishatayamamu ajifunge kwenye ile kidonda chake. Tuko pamoja? Akishajifunga sasa, achukue maji afute pale kwenye kile kidonda kwa juu ya bendeji lake, kwa maana kidonda asikitie maji, halafu akoge sasa uko sehemu nyingine ambazo hazina kidonda, pale tu atakuwa hapati maji, eh? Kwa hiyo mwili mwingine atakoga saira jasadi, baki ya mwili wake ambao hauna kidonda atakoga. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Daraqutni na Daraqutni wa sahahahu Ibn Sakani, na ameisahisha Ibn Sakani. Naam. Jambo la tatu, jim, sababu ya tatu inayopelekea uhalali wa kutayamamu, idha kana almau shadidul baruda, maji yapo lakini yamekuwa yana baridi kali. Shadidul buruda, yana baridi kali sana. Wewe huumwi, huna kijeraha wala huumwi, lakini maji yako baridi sana. Shadidul buruda. Wa ghalaba ala dhannihi, na dhana yake ikashinda husula dharari, kwamba kunaweza kupatikana dhara bistimalihi, kwa kuyatumia maji. Kushinda dhana, kawaida ya dhana huwa imeshinda. Tupo eh? Maana kuna dhana, kuna shaka, kuna wahmu, kuna yakini. Kawaida ya dhana sema huwa tajwizu amraini ahaduhuma amyazu min al-akhar, ndio dhana. Kwa hiyo dhana zote huwa inashinda, yaani kama ukiziweka pale inakuwa dhana imeshinda asilimia kuanzia asilimia 51, sawa eh?
Kuanzia asilimia 51 mpaka 99. Tupo kuanzia 51 mpaka 99. Hii inaitwa dhanna. Bado hamjanielewa. Yaani kuna kitu mimi sikijui, kwa mfano pengine nilitia udhu, lakini sasa nimekuja kuchanganyikiwa ule udhu ulinitoka au haujanitoka. Kwa mfano ulitoka haujatoka, nikibakia hapo sijui ulitoka sijui nao, nikabakia hapo, hii inakuwa ni shaka 50-50. Wanasema huwa tajhizu amraini la miziyata li ahadihima ala al-akhar. Ukibakia tu pale, sijui nao, sijui umetoka, sijui nao, sijui umetoka, hapa hakuna iliyoshinda mwenziwe, maana huko nusu nusu. Hii ndio inaitwa nini? Shaka. Lakini sasa ikaja sijui nao, sijui sina, nao. Upande mmoja umefanyaje? Umezidi, ndio dhana sasa hii. Huu upande uliozidi ndio nini? Dhana. Kwa hiyo dhana ina maana ni inakuwa imeshinda, inakuwa ina asilimia nyingi zaidi. Tunaelewana jamani? Au kinyume chake, sijui nao, sijui sina, sina bwana. Dhana hiyo. Maana yake huu upande wa kwamba sina ndio umeupa nguvu zaidi. Huna uhakika 100% lakini umeupa asilimia nyingi. Hii ndio inaitwa nini? Dhana. Bana, nakwenda mjini. Kuna njia mbili. Njia gani hapa nipite nielekee mjini? Ukamwambia bwana, hapa kwa kweli sijui ipi. Ipo njia ya kwenda mjini hapa, lakini sijui, lakini naona hii. Tupo eh? Kwa hiyo hii umeipa asilimia zaidi. Hii inaitwa nini? Dhana. Lakini ukibakia tu, hapa bwana nasikia ipo njia ya kwenda mjini, lakini sijui ipi. Umeona hakuna hata moja ulioipa uzito, na maana 50-50. Hii wanaita shaka. Sawa eh? Na yakini ni 100% kwamba kile kitu unakijua kwa 100%. Bwana we, njia kwenda darajani ipi hapo? Unamwambia bwana, hiyo barabara ifuata. Una uhakika ya moja, hii inakuwa ni yakini sasa, sio shaka wala dhanna eh? Kwa hiyo dhanna inaanzia 51%, kwa sababu 50 ni shaka. Tupo kuanzia 50 kwenda juu mpaka 99. Hii inakuwa ni nini? Dhanna. Ikiingia 100 tena, hiyo 100 ndio yakini. Yakini ni 100 100, 100%, unasema 100% wenyewe wanasema. Kwa anasema maji yakiwa idha kana almau shadidul buruda, maji yakiwa yana baridi kali, yamezidi baridi, wa ghalaba ala dhannihi, na ikashinda dhana yake, kwa maana akafikiria akawa na dhana kwa asilimia nyingi zaidi, ikawa anadhani husulu dharari, kwamba kunaweza kupatikana madhara biistimalihi, kwa kutumika yale maji kuyatumia. Kwamba na baridi hii na maji yale baridi, nikiyatumia haya bana naweza nikapata homa. Basi Uislamu hautaki upate homa. Yaani Uislamu dini ambayo nyepesi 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 sana, inakwenda kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Yaani ifike pahala bwana unakutikana una homa taabani, shekhe vipi? Sema bana nilitumia maji baridi sana ndio maana nilikuwa nina janaba. Uislamu huwezi ulaumu, utaulaumu kwa sababu huujui. Lakini haujakwambia kwamba eti sasa maji yana baridi kiasi kama hicho, kiasi ambacho ukiyatumia unahisi kwamba hapa ninaweza nikauma, ndio utumie tu. Hiyo ni sababu ya kutayamamu eh? Lakini si kwamba ndio baridi kali tu mkiyatumia mtauma utayamamu, bado bisharti, kuna sharti. Sharti gani? Ayujiza an taskhini, ishindikane kuyachemsha, kuyapasha moto. Bisharti, kwa sharti an yajiza, ashindwe an taskhinihi, kuyapasha moto. Lakini kama mathalan maji yako baridi sana, haya nikiyatumia nitapata homa, lakini waweza ukayatoa baridi. Mafuta ya kuchemshia maji yako, au pengine gesi unayo, au pengine kuni zipo, kibiriti cha kuwashia unacho, bado kutayamamu hapo. Kilichopo kwako bado una wajibu wa kutumia maji. Chukua maji yako yaliyozidi baridi, yatie kwenye moto, chemsha yatoke baridi.
Toharisha. Lakini kwamba pengine hata kuchemsha yale maji ikashindikana, sina kibiriti, sina moto, sina gesi kwa mfano, hakuna kuni, au pengine kuni zipo lakini sina sifuria, utachemsha vipi sasa? Lazima iwe inashindikana kuyapasha moto, walau bil ajri. Tena unataka kupasha moto hata kwa kumlipa mtu. Kama ikiwa pengine wewe mwenyewe huwezi kuyapasha moto, haiwezekani, lakini unaweza ukamlipa mtu akakupashia moto. Itabidi kama una pesa ya kumlipa ulipe, upashiwe moto, eh? Lakini je, mimi haiwezekani kuyapasha moto, yupo mtu wa kuweza kunipashia moto, lakini ili anipashie moto mpaka nimlipe, na mie pesa ya kumlipa sina. Maana yake ndio imeshindikana hiyo. Hukumu yako kutayamamu. Jamani, tuko sawa? Au la yatayassaru lahu dukhulu lhamami, au pengine ikawa yeye maji yako kwenye hamam, hamami zile mabafuni, likawa la yatayassaru lahu, si rahisi kwake yeye dukhulu lhamami, kuingia kule chooni kwenye maji yapo, lakini kwenye hamami, kwenye sehemu za kukogea zile yako maji, lakini yeye si rahisi kuweza kuingia kule, hana uwezo wa kuingia kule. Unaweza ukasema sasa mtu hana uwezo vipi? Yatokea shekhe hiyo. Allah tuepushie mbali. Labda tupige sura moja hii. Allah atulinde na atuhifadhi, atuhifadhi na atuhifadhi. Mtu kakamatwa, kapelekwa mahabusu, au sio? Kakomelewa. Na pengine katika mazingira ambayo wale waliomweka mahabusu hata akiwaambia nileteni maji nitakasali, habari hiyo wao hawana. Au pengine kapigwa pingu kabisa mtu, maji anayaona yale pale, hana uwezo wa kwenda pale akayachukua yale maji akatumia. Hiyo yatokea jamani, eh? Basi anatayamamu. Au pengine wala hayuko mahabusu na mtu, kati wa mahabusu na Allah mwenyewe. Hivi pengine Allah mtu kampa maradhi, atuepushe maradhi ambayo hata kutambaa hawezi, hawezi kutembea wala kufanyaje, hata kutambaa hawezi. Maji yale pale, na yeye kashaharibikiwa, na mtu wa kumwambia niletee, wa kumwalisa hanaye. Sasa ayapataje pale? Takuwa si hakuna tayasuru kwake kuweza kuingia pale kwenye maji akayapata, atatayamamu huyo. Tuko jamani? Kwa ushahidi gani? Li hadithi Amr bin Asi radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Amr bin Asi, Allah mridhie, annahu, hakika yeye anasema, lamma ba'atha fi ghazwati dhati salasil, ndio bu'itha, sio ba'atha, annahu, kwamba hakika lamma bu'itha, alipopelekwa yeye fi ghazwati dhati salasil, katika vita fulani vinaitwa dhata salasil, hivyo vita vya salasil vya minyororo hivyo, alipelekwa aende huko na askari fulani wakafanye jambo fulani ambalo la kijeshi watakuwa wakafanya. Kana akasema, ihtalamtu, huko mimi nililala usingizini nikaota, fi lailatin shadidatil buruda, kwenye usiku wenye baridi kali. Na ndio maana akaota baridi kali shehe. Huko alikotumwa huko na jeshi yende, kenda na kikosi chake huko usiku kalala, asema akaota. Kaota nini? Msiniulize, watu wazima nyote mnajua. Kaota kwenye usiku wenye baridi kali. Basi fa ashfaqtu, nikaogopea, inightasaltu, kwamba nikikoga, an ahlika, nitakufa. Kwa hiyo fatayamamtu, nikatayamamu. Thumma sallaitu bi ashabi, kisha nikawasalisha wale ashabi zangu. Wenzetu jamani walikuwa wako vipi eh? Yaani wenzetu kama ilikuwa kama ni kiongozi kapewa uongozi popote pale, yeye ndiye anakuwa ndo imamu huyo huyo wa kuswalisha na kila kitu. Yaani Mtume sallama alipokuwa Mtume sallama, basi kama itaswaliwa sala, yeye ndo anakuwa nani? Imamu. Abu Bakar radhiallahu anhu vile vile zama zake, ina maana ikiswaliwa sala yupo anakuwa yeye ndo nani? Imamu. Vile vile Umar, vile vile Uthman radhiallahu anhum, vile vile Ali na wengineo.
Kwa hiyo hata vile vikosi Mtume anapovichagua, bwana wewe kikosi hichi cha watu 10, hebu nendeni, kuna watu fulani fulani pahala fulani wanafanya fujo, nendeni mkawashughulikie. Kikosi hichi anachagua amiri, amiri wenu fulani, yule amiri anakuwa ndio amiri kwake yote. Sasa amiri kaota baridi kali, ilikuwa shida siku hiyo, maana hao maamuma wake walimletea shida, mwisho wa shida, kwa kitendo alichokifanya. Kwa hiyo anasema fatayamamtu, nikatayamamu, thumma sallaitu li ashabi, kisha nikawaswalisha wenzangu salata subuhi, sala asubuhi hiyo. Walioswalishwa wakawa wanaswalishwa tu, lakini wenye wao roho zao sema bwana utatuswalia na janaba bwana. Falamma kadimna ala rasulillah, sema tulipokuja kwa Mtume sallallahu dhakaru, wakataja wale dhalika jambo hilo lao kumtajia Mtume, yani kwamba kumshitaki, kwa sababu hawakupendezeshwa na lile jambo na walimkera sana, utatuswalishaje bwana una janaba? Maji yako hayo. We kiongozi, we vipi watuswalisha wakati una janaba? Wewe upata janaba, maji yako eti una baridi, watuswalisha swala hii bwana, tukifika kwa Mtume utatukoma. Walipofika wakamwambia Rasulullah, kiongozi wako uliochagulia kamtuswalisha ana janaba. Wakalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Fakala, Mtume akasema, ya Amru, we Amru, we sallaita bi ashabika wa anta junubu, umewaswalisha wenzako una janaba bwana. Fakultu, nikamwambia, dhakartu qaula Allah, nimefanya hivyo kwa sababu niliikumbuka kauli ya Allah azza wa jalla, mwenye nguvu mwenye kutukuka, isemayo wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu anakuhurumieni sana. Kauli hii mie ndo niliikumbuka nikafanya hivyo. Kwa hiyo fatayamamtu, wasema nikatayamamu, thumma sallaitu, kisha nikawaswalisha. Fadhahika Rasulullah sallallahu, Mtume alicheka. Walam yakul shay'an, na hakumwambia lolote lile. Manake kacheka kwamba kuonyesha kwamba sahaba wake alipopita vipi ndivyo, kwamba mimi bwana nimeikumbuka kauli ya Allah isemayo msijiue wenyewe nafsi zenu, maana Allah ana huruma kwenu. Sasa mimi nishaona maji kweli hapo, lakini najijua mwenyewe baridi ilivyonikumba, halafu mkayachezea mwilini ni kujiua. Allah akasema msijiue. Kwa hiyo mimi nikatayamamu, mmewaswalisha. Mtume alifikia kucheka na hakumwambia chochote, kwa maana akamwambia tupo Hadithi rawahu Ahmad, imepokea na Imam Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Hakim na Hakim wa Daraqutni na Daraqutni wa Ibn Hibban wa allaqahu al-Bukhari, na akaitolea taaliki Imam Bukhari akaining'iniza yani. Wa fi hadha iqrar, na katika hadithi hii kuna iqrar, ukiriji, uthibitishaji, sawa. Kuna iqrar, kuna kuthibitisha kwa Mtume kwamba lile alilofanya ndilo kakiri, maana si hakumwambia kitu. Kuna ikrari ya Mtume, wal ikraru hujja, na kukiri kwa Mtume pia ni nini? Ni hoja. Liannahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu la yaqiru ala batili, Mtume hakiri kwenye jambo batili. Yani ufanye batili hivi tena acheke tu akuachie. Tabia Mtume haikuwa ya kwake. Lakini ukifanya jambo alafu akakuona alafu akakuachia, maana yake kakiri kwamba ile jambo vipi la ndivyo lilivyo linavyotakiwa kufanya. Dali, sababu ya nne inayopelekea uhalali wa kutayamamu, idha kana almau qariban min, maji yakiwa yapo karibu na wewe, yapo karibu sana, ila isipokuwa annahu, ya kwamba yakhafu ala nafsi, ajiogopea yeye mwenyewe. Pengine yako pale lakini anajiogopea mwenyewe. Kivipi? Kwamba pengine pale pale kuna maji, kuna mnyama mkali, kuna adui. Tupo maji unayaona yako pale karibu tu, pengine unjificha wewe, wafukuzwa huko, watafutwa, mpata pahala shehe, unjizika sehemu, maji yako pale, lakini sasa mkitoka pale ndio adui ataniona. Wajiogopea mwenyewe nafsi yako, na wewe sasa unataka ufanye ibada. Hiyo ni sababu.
Usije ukatoka kwenda ukakamatwa, halafu ukaja ukaona Muislamu nakamatwa, hali kwaje? Ndio Uislamu, nilikuwa nataka swali kabidi nilitoka nikakamatwa. Wewe Uislamu hujui, lakini Uislamu hauna pahala utaulaumu, hauna pahala utaulaumu. Tupo jamani eh? Kwani unaweza kuswali utako utako hali huumwi hivyo? Si tunajua kuswali utako utako mtu haumwaye, au sio? Inawezekana mtu haumwi akaswali utako utako. Kwezi kama hiyo sura kama ilivyoisema hapo kwamba wewe wafukuzwa, Mungu atunusuru na wewe pamoja, unatafutwa pengine na watu maadui au pengine hata askari, si ndio? Najua akinikamata nikula kwangu. Leo umeingia kwenye kichaka, kichaka chenyewe shehe saizi hii hakikupanda na juu, si mnafahamiana? Sasa ikafika wakati wa sala, usimame uswali wima, maana ukiswali utakotaka uswala batili, au vipi? Simama utokeze uje ukamatwe na ujinga wako, piga kitako tako, si ndio? Hofu hiyo. Wana hii ndio hivyo, inawezekana yapo karibu, lakini yakhafu an nafsihi, anajihofia mwenyewe kwamba inawezekana nikapata tatizo, si tatizo la maji kunidhuru, nitadhuriwa na jambo nyingine, si maji. Au ardhuhu, au saa nyingine mtu ahofia heshima yake pia. Saa nyingine shaka heshima nayo inapewa thamani kubwa sana katika dini, eh? Ndio maana kule katika dharuriyati zile wengine wanasema sita, wengine wanasema hamsa, wengine sita, wakaingiza ardha, heshima pia. Heshima yake saa nyingine shekhe, heshima ya mtu tu, jua hapa nikitumia maji haya hapa, nikiyatumia haya, heshima yangu itavunjika. Yatokea hiyo nayo sura yake ikoje? Lakini tuendelee, pengine sura atatia mwenyewe, kama hakutia atatia mwenyewe inshallah. Au malihi, au anaogopea mali yake kwamba pale nikienda mali yangu itanyang'anywa. Au fawatu rafaka, au pengine atapitwa na msafara. Rafaka, wale rafiki zake ambao wamefuatana msafara watampita, watamkimbia. Au hala bainahu wa baina almai adu, au amezuilia, ameingia, hala bainahu, ameingia kati yake yeye wa baina almai, na maji yalipo pale katikati, aduu, kuna adui, yukhsha minhu, aogopewa adui huyo kuja kumletea shida. Sawaan kana aladu adamia, ni sawa tu akiwa adui huyo ni mwanadamu au ghairuhu, au mwingine, pengine mnyama, pengine yote, adui tu. Au kana masjunan, au yawezekana masjuna, ametiwa kwenye sijini, amefungwa, maji yapo pale, lakini sasa yeye ni masjuna, kafungwa, hayapati. Au ajaza an istikhraji, au hajafungwa, la maji yapo karibu hayaona, lakini ajaza, ameshindwa na istikhraji, kuyatoa kisimani. Pengine kuna kisima anayaona yale, lakini shehe, huwezi kuingia wewe kwenda ukatia udhu mle ndani, lazima upate ndoo, pengine upate na kamba ndoo uvute. Sasa pengine kamba unayo, huna ndoo, sasa utayatoaje maji pia uyatumie? Au ndoo unayo, huna kamba, au huna vyote viwili, wayaona yale pale yapo karibu tu, lakini umeshindwa kuyatoa maji pale yalipo ili wewe upate uyatumie. Kwa nini kashindwa kuyatoa? Lifaqdi alati almai, kwa sababu ya fakdi, kukosa alat almai, chombo cha maji. Kakosa ndoo, kakosa nini, kahabli, kama vile kamba hana kutolea maji yale, wadalwi, hana na ndoo. Kwa nini? Lianna wujuda almaa, kwa sababu uwepo wa maji fi hadhihi alahwali, katika hali kama hii kwamba wayaona lakini huna kitu cha kuyatolea, kaadamihi, inakuwa ni kama kwamba hayapo. Lianna wujudu almaa, kwa sababu uwepo wa maji fi hadhihi alahwali, katika hali kama hii, mazingira haya kwamba wayaona lakini huna cha kuyatolea, inakuwa ni sawa sawa na kaadamihi, ni kama hayapo. Kwa utatayama. Wakadhalika vile vile Man khafa, yule ambaye atahofia, inightasala, sura hii iko hapa sasa. Kama atahofia inightasala, kwamba akikoga ayurma, atasingiziwa yeye jambo baya, bima ambalo huwa bariu minhu, ambao yuko mbali nalo. Saa nyingine ishatokea bwana, hapa nikikoga nitasingiziwa jambo baya, ndio hiyo heshima itafanyaje? Itaondoka. Wayatadhararu bihi, na atapata madhara kwa hilo jambo baya litakalotokea kwake. Hali kama hizo, jaza tayamumi, itajuzu kutayamamu. Tupo eh? Wale wenye kitabu kama cha kwangu, kuna namba kalitolea sherehe hilo, umeiona eh? Hiyo ya kwamba mtu anahofia kusingiziwa jambo baya sana ambalo litamvunjia heshima na litampatia matatizo na madhara. Akasema kasadiki, kwa mfano mtu rafiki, yabitu inda sadiqihi, kenda kulala kwa rafiki yake almutazawiju, mwenye mke, fayasbihu junuba, alafu shekhe ukaamka wewe umeharibikiwa. Yaani umekwenda mtaa fulani kutembea kwa rafiki yako, na pengine shekhe makazi yenyewe ndio hayo, vyumba pengine kimoja au pengine viwili vipo karibu karibu, na wewe kaja siku ile uko kazini fulani pale, kwa mfano eh? Tupo jamani, alfajiri umerudi kazini, mgeni wako akaharibikiwa. Alfajiri jamaa ukamkuta ingia chooni ya koga, utasemaje wewe? Wewe mwenye nyumba, si utasema jamaa, huyu mbona baridi yote amkazu kashaniibia huyu. Sasa sija akasingiziwa kwamba kaiba eh? Si tumefahamu? Atakuwa kavunjiwa heshima kwa jambo ambalo bariu minhu. Kweli ana janaba, lakini janaba lenyewe si la kuiba. Sasa ikiwa katika mazingira hayo sheria inamruhusu kutokukoga, bwana atayamamu, asije akaenda mule akasikia maji anamwaga, anakoga mtu tena akaanza, imekuwa mbona akoga alfajiri, imekuwaje? Na humu ndani alikuwa yeye na mke wangu. Sawa jamani, jaza tayammum eh? Itafaa kutayamamu. Ha tano, yani jambo la tano linalohalalisha kutayamamu, idha ihtaja ila alma, pale mtu akiwa anayahitajia yale maji, ana shida nayo, nyingine si ile ya kutawazia eh? Idha ihtaja ila alma, atakapokuwa anayahitaji yale maji, hala anayahitaji yeye au mali yake, kwani mali inahitaji maji. Itakapokuwa anayahitaji yale maji yeye mwenyewe au mala au mali yake. Mali inahitaji maji siku nyingine. Siku nyingine si una mnyama wako bwana, pengine una ng'ombe wako, si mali ile. Anahitaji maji ya kunywa. Mali yako hiyo inahitaji maji. Sawa? Na mkiyatumia kuyakogea au kuyatawadhia, mnyama wangu atakosa maji ya kunywa. Na anayahitaji lisharbi, anayahitaji kwa ajili ya kunywa yeye au sharbi ghairihi, au kunywa mtu mwingine asiyekuwa yeye. Watu wa fikihi wanasema walau kana kalban ghaira aqul, hata kama ni mbwa anahitaji hayo maji, wewe utatayamamu, lakini mbwa huyo asiwe aqul, ghaira aqul, asiwe mbwa mtafuna watu, mng'ata watu, wengine kutafuna wajua kung'ata, asiwe mbwa mng'ata watu. Ikiwa mbwa huyo ana kiu, ahitaji maji, ataka kufa, lakini ni mbwa mtafuna watu, maji yako kama atakatutawadhia, tawadhia usiku. Ule kwenye fikiwa akamtoa na mwingine tariku sala, naye pia akatolewa kwamba ikiwa anaoyahitaji maji yao ni binadamu, lakini tariku sala, maji afe, maji yako tilia udhu, hujatakiwa kutayamam bado. Tupo au ihtaja lahu, au pengine anayahitaji maji yale si kwa kunywa yeye wala mwingine, bali anayahitajia liajni, kwa ajili ya kukandia unga. Tunataka tule shehe katika safari yetu hiyo, pengine hatuko safari, tuko kazini, tunataka tule, tuna njaa na njaa yenyewe tuna unga wetu, tutabakia unga mbichi, unga mkavu, tule unga mkavu. Kwa hiyo ili tule.
Unga tupate maji tuukande, tupate kufanya mikate au maandazi tule. Kwa hiyo hatuna maji ya kukandia unga, yaliyopo ni yale, basi tutatayamamu maji yetu, tutafanyia aje, tutakandia unga. Sawa jamani? Au tabkhi, au twayahitaji kwa ajili ya kupikia. Tunayo maji lakini sasa tunahitaji tupike, maji ya kupikia hatuna. Haya tukiyatumia kuyakogea au kuyatawadhia, tutakuwa tuna maji ya kupikia, basi maji yale tutayapikia sisi, tutatayamamu. Wa izalati najasatin ghaira mafu anha, na kuondoshea najisi. Izalati najasa, kuondoshea najisi, ghaira mafuin anha, isiyosamehewa najisi ya kisheria. Yani tunayo maji yetu, lakini sasa pengine nguo, mtu ana nguo imeingia nini? Najisi, katika zile najisi ambazo sheria hazisamehe, maana ziko najisi zinasamehewa Kwa mfano kalili dami baraghiti, kwa mfano damu ya viroboto wanasema tupo kidogo ikiingia inasamehewa. Lakini sasa mtu kaingia najisi, aidha nguo yake chukulia imeingia najisi, tuseme mathalani mkojo, imekojolewa nguo, na mtu sasa ataka aswali, ya kuswalia hana, lazima ni ile na ile, sasa haiswalii. Tuko pamoja? Ili iswalie fanyeje? Ifuliwe. Maji yetu hatulionao, tukisema tuyafulie tutakosa sisi maji ya kutawadhia, basi tutafulia kuondoshia najisi, sisi tutatayamamu. Tupo? Fa innahu yatayammamu, katika hali hizo atatayamamu. Wa yahfadhu ma ma'ahu min alma'i, na atayahifadhi ma yale ambayo ma'ahu yuko nayo, min alma'i, katika maji ambayo atayahifadhi kwa ajili ya hizo matumizi mengine. Wewe utakuwa unatayamamu maji yale tutahifadhi kwa ajili ya matumizi hayo. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, amesema Imam Ahmad Allah mrehemu, anasema iddatun min as-sahaba, idadi kubwa ya masahaba, tayammamu, walitayamamu, wa ahbasul maa, na wakayazuia maji, lishafahihim, kwa shida zao au kwa mahitaji yao. Maji alikuwa nayo, waliyazuia maji yale kutokutawadhiwa na kutokukogewa, sawa. Wakatayamamu, wakayazuia maji, tayamamu, walitayamamu, wahabisul ma, wakayazuia maji yao kutokufanyiwa tahara, lishafahihim, kwa sababu ya mahitaji yao walionao, wakayatumia kwa zile shida zao. Huo ni ushahidi. Wa Ali radhiallahu anhu, kutokana na Sayyidina Ali Allah amridhie na yeye, annahu qala, hakika yeye alisema hivi, fi rajuli, alisema Sayyidina Ali kutokana na mtu ambaye yakunu fi safari, mtu ambaye yuko safarini, fatusibuhu aljanaba, alafu akapatwa na janaba, wa ma'ahu qalilun min alma'i, na akawa ana maji machache, maji madogo sana alionayo, yakhafu, akawa ana wasiwasi, anaogopa an yatisha, kwamba atakuja kupigwa na kiu akiyatumia. Basi anasema Sayyidina Ali, yatayammamu, atayamamu, wala yaghtasil, wala asikoge, madhali anahisi nitapigwa na kiu huko njiani nitakokwenda, utayatumia kwa kunywa, atatayamamu. Hadithi hii rawahu Daraqutni, imetolewa na Imam Daraqutni. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa man kana haqina, amesema hivi Ibn Taymiyyah, wa man, na yule ambaye kana haqina, aliyekuwa ni haqin. Kuna mtu anaitwa hakina. Hakina ni yule ambaye ana choo kimembana, aidha haja ndogo au haja kubwa, inakuuma pale wajikazakaza, ndio unaitwa hakina. Tupo jamani? Sasa mtu ni hakina, tuchukulie mfano mkojo umefungana kweli kweli, sawa na sala tayari, udhu unao, lakini umekubana kweli kweli na sala tayari, udhu unao, swala tayari, lakini maji hakuna. Umeipata hiyo? Sasa je, vipi shekhe? Si udhu nao nikaswali hivyo hivyo tu, mwanamke na nikikojoa itabidi udhu sina na maji nitakuwa sina, au sio? Kwa mkapige mkakaze mguu tu kule kwenye swala hivi, na naswali huku najikaza kaza mguu na nini, au Au bora nende nikajisaidie, halafu maji sina, nije nitayamamu swali. Ipi shekhe, fatwa gani watoa hapo? Sijatoa fatwa mwenyewe shekhe. Hiyo sura jamaa tushaipata. Hakina ni mtu ambaye ameshikwa na haja kubwa au ndogo, eh? Mtume sallama akasema, kamuharamishia kadhi vile vile asihukumu akiwa ni hakina. Pia ukiwa ni kadhi we hakimu, usije ukatoa hukumu hali ya kuwa ni hakina, eh? Hali una mkojo umekubana shekhe, uko mahakamani pale unaletewa kesi shekhe, maana pale shekhe utapopoa popoa, maana yake shekhe umebana, nenda kajisaidie. Na hata sala Mtume akasema haikubaliki sala, eh? Man huwa yudawiru hadathani, akasema yule ambaye anajizuia na haja mbili. Naam, anasema Ibn Taymiyyah, wa man kana hakina, na yule aliyekuwa amebanwa na haja kubwa au ndogo, adiman lilmai, na maji hana, adima ni adimu, maji hakuna, basi anasema fal afdalu, kilichokuwa bora kwake, an yusalli bitayammumi, asali kwa kutayamama, manake ende akakojoe, sawa, eh? Halafu maji ya kutilia udhu hanayo, atayamamu aje aswali, ni bora hivyo, aswali bitayamumi, aswali kwa kutayamamu, ghaira haki, akiwa hana tena haja inamsumbua, min an yahfadha udhuahu, kuliko an yahfadha wao, kuulinda udhu wake, wa yusalli hakina, akaswali hali ya kuwa ni mwenye haja ya msumbua. Hiyo si nzuri. Tumepata hiyo adhana vizuri. Wao kwa maana ya sita, jambo la sita au sababu ya sita inayohalalisha kutayamamu, idha kana qadiran ala istimali alma, pale ikiwa mtu kadira ana uwezo ala istimali alma, ya kuyatumia maji, ana uwezo wa kuyatumia maji, lakini yeye khashiya khuruji alwaqti, anaogopa wakati utatoka. Idha kana qadiran ala istimali almai, akiwa ana uwezo wa kuyatumia maji, lakini yeye khashia, anaogopea khurujul waqti, kwamba wakati wa sala utampita, biistimalihi, kwa kuyatumia maji, fil wudhui, katika udhu, au ghusli, au kwenye kukoga. Hapa fa innahu yatayammamu wa yusalli, atatayamamu na atasali, wala i'adata alayhi, wala harejeshi kuswali. Hili jambo kidogo maulama wengine wamelipinga hili la mwisho. Hili maulama wengine wamelipinga kwamba eti mtu ana uwezo wa kuyatumia maji, ila anahofia kwamba haya maji mpaka nikiyapata swala itakuwa wakati ushafanyaje, ushapita. Sura kama ile ya nyuma, kwamba pengine inawezekana unayo hapo karibu na yako kisimani, kisima kipo karibu tu, akiona kamba huna, lakini unajua fulani atakuja sasa hivi anayo kamba, lakini mpaka unahakikisha kwamba akija yeye kuja kupata hiyo kamba mpaka nichote hayo maji, wakati wa sala ushafanyaje, ushapita. Kwa mujibu wa shekhe anasema huyu anatakiwa afanyeje? Atayamamu, asije akapitwa na nini, na wakati. Mwingine hili wamelikataa, wanasema a, huyu hapo hajatakiwa kutayamamu kwa sababu maji vipi yapo. Habari ya kutoka wakati wakasema hii si sababu, kwa sababu wanafananishwa sawasawa na mtu aliyelala au aliyesahau, kwa sababu dalili imekuja imeonyesha kwamba yawezekana mtu akiwa na dharura ya msingi kabisa ambayo iko nje ya uwezo wake, kwamba imekuja nasu zimekuja kuonyesha kwamba mtu aweza sala akaitoa nje ya wakati, hiyo imethibiti. Na watu wa sheria wanasema idha dakhala al-ihtimal batala istidlal, ikiwa tayari kumbe dalili ishaonyesha kwamba kumbe yawezekana mtu kutoa kwenye nini wakati, atakiwa aswali kwenye wakati, lakini yawezekana kumbe akatoa nje ya wakati. Ndio ishakuja ile kuonyesha kwamba aliyesahau. Mtume akasema mtu akisahau anapokumbuka tu ndio anatakiwa afanye asali. Pengine ulisahau kuswali sala asubuhi, hujakumbuka, hujakumbuka hivi sasa, basi ndio wakati wa asubuhi sasa hivi kwako wewe.
Ndio? Aliyelala vile vile Mtume anasema atakapoamka. Wewe tuchukulie mfano mtu alilala toka aliposwali asubuhi, kalala sheikh hajaamka, amka hivi sasa. Ishampita ngapi huko nyuma? Basi hizo zote zilizopita wakati wake ndio huu utakuwa. Si ushapita wakati? Sawa, umepita, lakini umepita kwa sababu ambayo haiko ndani ya uwezo wake. Sawa eh? Tupo jamani? Na sheria siku zote ikishaingia jambo ambalo liko nje ya uwezo, sheria hukumu inafanyaje? Inaangusha. Kwa hiyo ina maana na huyu na yeye hatakiwi kutayamamu, kwa maana hiyo asubiri muda huo wa kutumia maji, hata kama wakati ushafanyaje, ushatoka, muda wa kwamba ana uhakika maji atafanyaje, atayapata. Nirejee, nasema idha kana qadiran ala istimali almai, pale akiwa mtu ana uwezo wa kuyatumia maji, lakinahu khashiya khuruj alwaqti, lakini yeye anaogopea kwamba hata nikiyapata maji hapa wakati utakuwa ushanipita wa swala. Biistimalihi, kwa kule kutumia maji, akimaliza wakati utakuwa haupo fil wudhui, katika udhu au ghusl au kukoga, hata nikikoga mimi nikipata maji nikikoga muda ushatoka. Fa innahu yatayammamu, basi atayamamu, wa yusalli, na asali, wala i'adat alayhi, na wala hatakiwi kuja kurudisha tena sala kuilipa eh? Lakini iko sura nyingine ukiacha ile sura tulioitoa, yawezekana mtu amejanibika, tunaelewana, maji anayo haya ndio nzima ya kwenda kukogea, lakini sasa wakati ule yeye anataka akakoge, ule wakati sala ishakuwa karibuni na mwisho. Sura nyingine hiyo eh? Karibu na mwisho wa sala wakati kutoka, lakini chooni kuna foleni, iko pamoja, maji yanayo, lakini swala ishakuwa tena karibu na mwishoni. Chooni hakuna sehemu ya kukoga ila ni ile pale, na kuna watu zaidi ya 30 pengine 40 wahitaji kwenda kukoga mle chooni. Yeye foleni yake akiiangalia iko nyuma, ajua hata ikifika zamu yangu swala ishatoka, si ndio? Kwa mujibu wa kauli hii hapa, akatayamamu aswali tena, wala foleni ikishaisha yeye hatakiwi kurejesha tena ile swala kwamba hajailipe tena sala. Usisahau nimesema maulama wengine hilo wameli crash. Naona tumefika kituo, tukianza kuingia hichi tutakuwa tumeingia mlango mwingine kwenye saidu alladhi yutayammamu bihi. Naona tuache maswali kama yapo tutaongelea hapa hapa inshallah. Naam, kuna swali?
Lipo shehe.
Naam.
Mimi shehe, na swali liko, kuna swali liko katikati ya swala na nimeharibikiwa. Je, utokaji wangu nitokee moja kwa moja au nifanye vipi shehe?
Utokaji unatakiwa utoke kwa ubavuni, usitoke kwa nyuma. Kwa mfano ulisimama hapa, sawa eh? Usije ukatoka hapa ukapita hivi mpaka ukatokea kule, sawa eh? Tokea hivi, tuko pamoja? Usitokee kwa nini? Kwa nyuma. Kwa nini usitokee kwa nyuma? Utawashughulisha watu waliokuwa tayari kwenye sala zao, pengua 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 pengua. Haitakiwi kumshughulisha mtu aliyesali eh? Lakini kuna swali sasa, si nitakata watu swala au sio? Ukati watu swala, ukati mtu swala. Swala ya jamaa sitara iko kwa imamu, sitratu musalli kwa salatu jamaa, sitara iko kwa nani? Kwa imamu. Ukija ukipita hapa mbele ya imamu ndio utakuwa umekata nini? Sala. Ile sala ina dereva. Ukipita hapa mbele ya imamu ndio utakuwa umekata sala, lakini kupita huku nyuma kwa wao wengine, madhari ya jamaa eh? Tuelewane vizuri. Sio, umenipata? Wallahu a'lam. Naam.
Katika swala
Sheikh anauliza kwamba tumesema hapa kwamba kuna dharura ambazo kwa hizi tumezitaja, mtu anaweza sala akaitoa nje ya wakati, ambayo ni kulala na kusahau. Imetajwa kwamba mtu pale atakapoamka, hata kama wakati ushatoka ndio wakati wa kuswali. Anauza, je, kuna jingine jambo kama la kufanya kama hivyo? Nasema naye naam, naweza likatokea, pamoja na kwamba sheria kwamba ilitaja mambo mawili.